Hata nani? Zimekuwa ngapi? Nne. Watoto.
Kwa majina naitwa Perfect Damas Mgase, mzaliwa wa halmashauri ya wilaya ya Rombo, kata ya Mamsera, tarafa ya Mengwe. Ni kijana asiyeona kabisa, kwa hiyo nina shida ya macho. Huwa najishughulisha na ufugaji pamoja na kilimo cha migomba. Ambacho siwezi nikakisahau ni Maisha Bora walinipa uwezo ambao kwa sasa nimejiwekeza kwenye AMCOS, nimeingia AMCOS nikanunua hisa. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho sitakisahau kwa sababu huwa nanufaika na kupitia SACCOS. Ndio nilichoweza kuwekeza hisa zangu pale.
Vijana hawa wa Maisha Bora mara nyingi tunapofanya mikutano yetu ya Injili kwa Kibleri tunawatumia TLB, na hao ndio wanaotufahamisha vijana wetu wao wako wapi. Kisha tunafanya semina zetu. Wao wamekuwa msaada sana kutuletea vijana hawa. Na sasa Maisha Bora ilikuwa inataka vijana wa miaka kuanzia 18 mpaka 35. Kwa hivyo Perfect akawa mmojawapo wa kuingizwa kwenye Maisha Bora kwa sababu umri wake ulikuwa unaruhusu.
Nikiamka asubuhi, cha kwanza kabisa naingia kwenye mabanda, banda la mbuzi, naondoa uchafu wote uliomo juu ya banda na sehemu ya kulia, na uondoa na peleka kwenye shamba na weka kwenye migomba. Alafu narudi upande wa kuku nafagia, nikishamaliza na wapa kuku pumba na maji, ndio narudi kwa mbuzi naomba mtu ananisaidia kukata majani ya migomba na majani ya kawaida kwenye miti, kwa sababu siwezi kupanda kwenye miti. Mimi nakuja nayafungia, alafu nikishamaliza kufungia majani nachukua mgomba uliopo karibu, hata kama uko mbali naenda na mtoto na uchukua na leta na pasua, alafu na wakatia mbuzi. Nikisha wakatia basi, ni kwa sababu mbuzi wangu wanalala juu, ni hapo hapo wanalala na kula ni hapo hapo, sio wale mbuzi wa kuhamisha. Nikishamaliza kufanya shughuli zote za kuwakatia na kuwekea majani, ndio kwa siku upande wa siku hiyo umepita, nasubiria siku inayofuata.
Tumewasaidia kuwapa miradi hii midogo midogo. Basi ufugaji wa kuku, na yeye mwenyewe amejiongeza mpaka amefikia hapa kwenye mbuzi. Kwa hiyo ni kijana anayejitahidi sana.
Mimi nilianza na mbuzi wawili, jike na dume, lakini wakaongezeka. Jike ana uzao wa pacha, anazaa mbuzi wawili. Kwa hiyo waliongezeka wakafika mbuzi 8. Nikauza mbuzi wanne, nikawapa Wachaga. Tuna mtindo ule wa kupeana mbuzi. Uzao wa kwanza anakuletea na uzao wa pili unakuwa ni wa kwake, mpaka hapo atakaporidhika anakurudishia mbuzi wako. Kwa hiyo mpaka sasa mbuzi walioko kwa marafiki na watu binafsi ni wanne ambao nimeshawapa, na mmoja tayari nishapata uzao wake wa kwanza. Na sasa hivi nasubiria uzao wa pili, maana na yeye tayari alishapata uzao wake ambaye ni uzao wa pili kwa huyo mbuzi, na sasa ana uzao wa tatu. Mwezi unaofuata wa 11 atanirudishia mbuzi ambao ni uzao wa tatu, kwa upande wangu ni wa pili. Alafu pia huwa ninawaondoa kwa ajili ya kulipa mahitaji ya mtoto shuleni au kupata mahitaji yangu binafsi. Huwa kwa mwaka naondoa mbuzi mmoja nauza.
Mara nyingi tumekuwa tukiwafuatilia, tunawafuatilia kwa simu, kuwatia moyo, Na baadaye tunawafata majumbani mwao, tunawatia moyo kwamba unaweza, hivyo jitahidi, hivyo fanya hiki na kile, na kweli wamefanya kujaribu na wameweza.
Kwa majina naitwa Balbina Clemens Kauki, ni mzaliwa Mamsera chini, lakini nimeolewa Mamsera kati, mimi ni jirani wa Perfect. Perfect ni jirani yangu. Perfect ana shida ya macho, kutokuona kabisa. Lakini Perfect anajitambua kwamba ni mwanaume, baba wa familia. Perfect Mungu kambariki, kaoa, mke wake ana watoto watatu. Na Perfect ni mjasiriamali wa hapa na pale. Kwanza Perfect ni mfugaji wa mifugo mbalimbali, kuku, mbuzi na wanyama wengine tofauti, hata sungura aliwahi kufuga. Ni mpambanaji, hata njiwa alikuwa nao, lakini kutokana na tatizo la moyo alikuwa anachukua njiwa, basi akaamua aboreshe ufugaji wake afanye kwenye kuku na mbuzi.
Kwa majina mimi ni mke wa Perfect Damas Mgasi. Kwa majina yangu naitwa Basilisa John Urio. Nimetokea kijiji cha Mamsera Kati, wilaya ya Rombo. Kwa maendeleo niliyoyaona kwa mume wangu, kwanza ni mchacharikaji. Yaani kusema ukweli sijaona kijana mlemavu kwa hali ya kutokuona. Sijawahi ona kijana anayechacharika kama Perfect. Pili, kwa shughuli anazofanya hapa nyumbani, na nyinyi mkiwa kama wageni mliokuja mmemwona. Wakija watu wengine mkiachana na nyie, wakiona shughuli anazofanya hapa, kusema kweli hawatotegemea kama haoni. Kweli namshukuru Mungu na pia namshukuru yeye, ni kijana anayejitambua,